Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mahinda mangĩ nĩ twagaga gũkinyanĩria maũndũ maitũ
Wakati mwingine tunakosa kufikia hatima zetu, hata kama tumetamani, ni kwa sababu ya kutotii.
ona twĩrirĩirie nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka. Mwathani arotũteithia nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai gĩgĩthiĩ na mbere
Bwana Yesu atusaidie, ili wakati siku ya leo neno linapoendelea, tutamani kutii,
twĩrirĩrie gwathĩkaga, tũrũmagĩrĩre instructions cia Ngai.
tusimame vizuri na njia za Mungu.
Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ cukuru
Wakati walikuwa shule
nĩ tweragwo atĩrĩrĩ rĩrĩa twarehwo kĩgeranio, read instructions carefully then answer the questions.
na walimu walikuwa wanasema usome maagizo vizuri na ujibu maswali.
Ũngĩaga gũthoma instructions icio wega,
Usiposoma hayo maagizo vizuri,
ũgũkora rĩngĩ nĩ ũcokirie ũrĩa gũtarĩ.
utakuta umejibu swali jinsi ambavyo haistahili.
Rĩngĩ no ũkwĩrĩtwo thĩinĩ wa maũndũ maya matano rĩ,
Labda ulikuwa umeambiwa kutoka kwa haya mambo matano uchague jambo moja.
cagũra ũndũ ũmwe. Ũngĩkĩaga gũthoma wega, wĩcirie hihi nĩ macio matano ũrenda ũheane ũhoro wamo.
Usiposoma vizuri, ufikirie labda ni mambo matano na upeane kama sisi wa Kristo
Koguo ona ithuĩ ta Akristiano tũngĩaga gwathĩkĩra Mwathani, tũngĩaga nginya gũthikĩrĩria instructions ciake, no twage kũrĩa maũndũ marĩa mega ma bũrũri ũyũ.
tusipotii Mungu, tusiposikiza maagizo yake, tutakosa kula mema ya dunia.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Twende katika kitabu cha Yohana,
Twende katika ibuku ya Yohana, Yohana 9,
Johana 9, tũgũthoma kuma 1 nginya 12
tusome kuanzia 1 hadi 12.
nĩgetha tũhote kũigua ũrĩa Mwathani witũ aratwĩra.
Haleluya. Wacha nisome Yohana 9 tuanzie 1. No inasema, hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Mstari wa 4, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana na usiku, waja asipoweza mtu kufanya kazi. Mstari wa 5, muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Mstari wa 6, alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Mstari wa 8, basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Mstari wa 9, wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Mstari wa 10, basi akamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda nikanawa, nikapata kuona. Mstari wa 12, wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Mstari wa 13 inasema,
Mpaka 12. Mwathani arogocwo. Bwana atukuzwe.
Mwathani agocwo.
Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Jesũ nĩ gũthiĩ athiaga
Maandiko yanatujulisha vyema Yesu alikuwa akienda wakiwa na wanafunzi wake,
mena arutwo ake, na hĩndĩ ĩyo mathiaga magĩkora mũndũ ũyũ warĩ mũtumumu.
na walipokuwa wakitembea wakapata huyu kipofu.
Ũngĩthoma hau mbere na gũkũ kĩanda nĩ ũkũigua atĩ mũndũ ũyũ aigagwo handũ nĩgetha atuĩke wa kũhoya thendi,
Ukiendelea kusoma hapo, ukisoma pale utapata kuwa alikuwa anawekwa mahali ili aweze kuomba pesa,
na nĩoĩkaine nĩ andũ a itũũra.
na alikuwa amejulikana kwa hicho kijiji.
The neighbors knew him.
Majirani walikuwa wanajua kuwa yeye ni kipofu, na walikuwa wanajua kuwa anaomba pesa, na maandiko yanasema
Nĩ moĩ nĩ mũtumumu na nĩ moĩ nĩ ahoyaga. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jesũ athiĩ amuona Mbere ya mũhonetie arutwo ake makĩmũũria kĩũria,
Kabla hajaponywa, wanafunzi wakamuuliza swali, wakamuuliza huyu mtu ili awe kipofu,
makĩmũũria mũndũ ũyũ rĩ, nĩgetha akorwo e mũtumumu rĩ, nĩwe wĩhĩtie kana nĩ aciari ake?
ni yeye alitenda dhambi ama ni wazazi wake?
O ta ũrĩa niĩ nawe rĩngĩ tũkoretwo na challenges thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ,
Kama jinsi ambavyo mimi na wewe tumekuwa na
tũkanjĩrĩria nginya gwĩthuthuria,
tunaweza hata kujichunguza.
twanathiĩ nginya mathibitarĩ,
Tumeenda hadi hospitalini,
tũgathimwo nĩ mandagĩtarĩ, mũrimũ ũkaga,
tunashindwa hadi madaktari magonjwa yanakosekana.
ũkauma thibitarĩ na ũgathiĩ ĩyo ĩngĩ,
Unatoka hii hospitali unaenda nyingine,
ũkerwo ĩĩ rĩu coka kũrĩ andũ anyu tondũ mũrimũ ndũroneka.
unaambiwa rudi kwa watu wenu kwa sababu ugonjwa haupatikani.
Haro, rĩu coka kũrĩ andũ anyu mũkamenye nĩ atĩa.
Bwana asifiwe. Rudi kwa watu wenyu ujue shida iko wapi.
Gũtiambĩrĩirie rĩu, kwambĩrĩirie ona hĩndĩ ĩyo.
Haijaanza ilianza wakati ule.
Haleluya!
Bwana asifiwe.
Ũguo nĩguo arutwo moririe Jesũ, nĩ mũndũ ũyũ wĩhĩtie ĩ kana nĩ aciari ake?
Hivyo ndivyo wanafunzi waliuliza, ni mtu huyu amekosa Mungu,
No Jesũ akĩmacokeria akĩmera, aca, ũyũ tiwe wĩhĩtie, ona rĩu ningĩ ona ti aciari ake, no ũtumumu ũyũ ũkĩte nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo.
lakini Yesu akajibu, huyu si aliyetenda dhambi, hata si wazazi wake, lakini huu upofu jina la Mungu.
Haleluya!
Bwana asifiwe.
Mwathani arotũteithia.
Bwana
Ona waya gũkorwo wĩna maũndũ ũcemanĩtie namo, tiga kũrwo nĩ ngoro mũthenya wa ũmũthĩ.
unaweza kuwa na mambo ambayo wacha
Waya gũkorwo ũcemanĩtie na maũndũ macio nĩgetha Mwathani amũkĩre ũgoci, nĩgetha wona Ngai witũ akũringĩra kĩama,
hayo mambo yamekupata, ili Mungu anapokutendea muujiza,
andũ mamenye atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga.
ili tujue kuwa kuna Mungu.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
No ona tũgĩkagĩrwo no nginya twathĩke.
Lakini tukitenda lazima tutii.
Haleluya! Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ o hĩndĩ ĩrĩa maragia, hĩndĩ ĩyo Jesũ eraga arutwo rĩ, agĩthiĩ he mũndũ ũcio, agĩkumĩrĩra, agĩtuĩra rũkũngũ mata.
Maandiko yanasema wakati Yesu alipokuwa akinena, akaenda kwa yule akamwambia, akatema mate,
Na nĩ ndona nĩgetha rũkũngũ rũtuĩke ndoro, githĩ tũkuona nĩ mata maingĩ.
na ili kuwa na mata.
Mwathani nĩ atigaga shughuli ciake nĩgetha oke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ.
Mungu huwa anaacha mambo yake ili zetu.
Haleluya! Anaenda kwa gharama ya kuinama na kutenda jambo kwa sababu ya maisha yetu.
Agathiĩ ngarama ya kũinama na Bwana.
Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩ agĩthondeka ndoro,
Neno linasema akatengeneza tope, akampaka yule,
akĩhaka mũndũ ũcio, agĩcoka akĩmũhe instructions.
akampa maji.
Haleluya!
Bwana asifiwe.
Ni lazima tukasikie instructions za ufalme wa Mungu kama tunatamani mambo yakatendeka katika maisha yetu.
Ni lazima tufuate maagizo ya angĩkorwo nĩ tũrenda tũtongorie.
Mwathani arotũteithia.
Bwana asifiwe.
Wakati mwingine hatupati matamanio yetu, ni kwa sababu hatufuatilii instructions from the kingdom.
Wale. Amen.
Mwathani arogocwo. Tupigie dada wetu makofi. Aya, keti tu. Bwana asifiwe. Hata kama niko natamani kuhubiri kwa Kikuyu, nitajaribu tu kung'ang'ana kwa Kiswahili. Haleluya. Nisimtese sana. Tupigie makofi. Asante, asante. Na ile maneno ya Kiswahili itakuwa ikipotea na nyinyi mnanirushia, si ndio? Mwathani arogocwo. Nataka kusema ya kwamba kupitia kwa obedience hapo ndipo miujiza yetu inakuja. Maandiko yasema ya kwamba akaambiwa enda katika the pool of Siloam ukanawe uso. Haleluya. Hakuambiwa uende unawe ndio uone, aliambiwa uende unawe. Mwathani arogocwo. Halo, Mwathani arotũteithia. Kwa hivyo ni lazima nasi tukatii sauti ya Bwana kama tunatamani mambo yakawe tofauti katika maisha yetu. Maandiko yasema ya kwamba akachukua hatua akaenenda. Nilipokuwa nawaza hili neno, nikaona ya kwamba wakati mwingine sisi kama Wakristo tuko na roho wa manung'uniko, the spirit of complaining. Tuna complain sana, ni kwa maana Yesu alikuwa ametenda miujiza mingi. Kuna wale ambao aliwanenea tu wakaona. Kuna wengine akina Bartimayo waliitwa akawauliza wanataka nini, wakaona. Kuna yule kiwete pale Bethsaida alienda pia akamwambia chukue godoro aende, lakini kwa huyo akamwambia enda ukanawe. Halo. Sasa kama angekuwa wa kunung'unika kama mimi na wewe, angeanza kunung'unika, aulize si wengine nilisikia tu walinenewa na wakapata miujiza yao, kwa nini mimi niende gharama ya kutembea? So nataka kuamini ya Ilikuwa muda, so he had to take time ndiposa akafike pale Siloamu. Pia wale ambao ni majirani walikuwa wamemzoea. Sijui kama ni mimi na wewe ukutane na mtu amejaa matope kwa macho, si walikuwa wananena, si walikuwa wanasema jambo. Neno nasema ya kwamba alipoenda akanawa, aliponawa akaona. Haleluya! Mwathani arogocwo. When we obey the bright things in our lives zinapata macho ya kuona. Mwathani arogocwo. Hata kama ni ndoa zetu, hata kama ni uzima wa mwili, tukitii tu Bwana anabadilisha hali. Haleluya! Neno nasema ya kwamba alipokuwa anakuja, alipokuwa anapanda kutoka Siloamu, wakakutana na majirani. Mwambie jirani yako, majirani. Halo, majirani yangu na wewe wako na ushuhuda wako. Wanaweza kuwa na ushuhuda mzuri, wanaweza kuwa na ushuhuda mbaya, kwa sababu they are witnesses to your challenges. Halo, kwako kukiwa hakuna, wanajua. Kukitembelewa na wageni, wanajua. Watoto wako wakifukuzwa shule kwa sababu ya karo, wanajua. Halo, hata kama unaweza kuficha mambo yako namna gani, saa zingine wanakutana na katoto wanakauliza na uko njiani na wanajua mambo ya kwako. Kwa hivyo majirani hawa wa huyu mtu walikuwa wanamjua kabisa, and they knew his challenge of blindness. Sasa wao wenyewe wakaanza kuulizana, hata bado hajamuuliza, wakaulizana, si yule ni nani? Si yule ni yule kipofu ambao alikuwa anakaa akiomba? Halo, si yule ni mama nani ambao saa zingine anatoroka kwake kwa sababu ya shida ya ndoa? Si yule ni yule mzee ambao watoto wake wanafukuzwa shule kila wakati? Haleluya! Mwana aliyotosaidia, lakini kupitia kwa obedience mambo yanabadilika. Mwana arogocwo, haijalishi Yesu alikuwa anapita aende wapi, lakini alipopita mahali huyu the blind man was, mambo ikawa tofauti. Mwathani arogocwo. Neno nasema ya kwamba wengine wakaanza kusema hapana, sio yeye. Kukawa na majibizano, hapana, sio yeye. Wengine wasema hapana, ni yule. Hapana, huyu anakuwa kipofu, hawezi kuwa ameona. Halo, ile shamba ya nani hata haitoangi mavuno. Ahanda kanuthu, akipanda kanusu eka anapataga gunia moja. Ni ile mahindi yake imebebana pilipili. Hapana, pengine si huko. Mwathani arogocwo. God is putting a new testimony in our lives today in the name of Jesus. Mwathani arogocwo. Neno nasema ya kwamba sasa yeye ikabidi wamuulize. Mwambie jirani yako, mimi ni mimi niko na huo ushuhuda. Halo, ni mimi niko na ushuhuda, ni wewe uko na ushuhuda ya yale Bwana ametenda katika maisha yako. Walipokuwa wanaulizana, akasema ni kweli, ni mimi. Wakamuuliza, ni sasa kulifanyika namna gani ikawa ya kwamba sasa wewe unaona? Maandiko yasema kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Yesu ambaye alikuja akaweka matope katika macho yangu. Hata yeye hakujua process ambayo iliendelea. Halo, Mwathani arogocwo. We might not know the process ambayo mbingu inafanya ndiposa mambo yetu yakawe laini. Mwathani arogocwo. Lakini ushuhuda ambao tuko nao ni kwamba Bwana anashughulika katika maisha yetu. Haleluya. Lakini ni lazima tukawe watu wa kutii. Mwathani arogocwo. Ni lazima tukawe watu wa kutii, kwa maana tukitii, hapo ndipo tutakula mema ya nchi. Hapo ndipo Bwana atatembea katika maisha yetu. Mwathani arogocwo. Hata kama after that wakampeleka kwa Mafarisayo, kwa sababu it was on a Sunday, it was on a Sabbath when he received his miracle. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo haijalishi ni wakati gani, haijalishi hata kama tumefika sasa tunaendelea kuingia mwezi wa 10 na pengine hujaona muujiza wako, pengine Bwana hajakutana na haja ya moyo wako. It is not late. Mwambie jirani yako bado hatujachelewa, bado Bwana hajachelewa. Mwathani arogocwo. Ni kwa maana wakati huu wazazi waliitwa na Farisayo wakaulizwa, walisema muulizeni kwa sababu yeye ni mtu mkubwa, si mtu mzima. Ni kulingana sasa na Kenya ni kama miaka 18.
Wakati huo pengine ilikuwa miaka 30. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba alikuwa kutoka utotoni mpaka adulthood yake alikuwa na shida. So it doesn't matter the years you have stayed, ambao umengojea Mungu. Haleluya. Ninakumbuka katika kitabu cha Luka 1, andika tu utaenda kusoma. Wakati ule mtumishi wa Mungu Zekaria alikuwa mtumishi katika nyumba ya Bwana. Alikaa bila kuwa na mtoto, lakini hakuacha kuingia katika madhabahu, hakuacha kumtumikia Mwenyezi Mungu. Haleluya. Mwambie jirani yako, challenges wacha isikukosanishe na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ilo shamburi ũguo. Mwĩre maũndũ marĩa ũracemania namo matigakũgirie ũtungate Ngai. Haleluya. Kwa sababu kupitia kwa kutii Mwenyezi Mungu, hapo ndipo anakuja na kubadilisha hali. Halo, nilikuwa najiuliza, akiwa kuhani alikuwa analetewa watoto Zekaria, si alikuwa analetewa watoto awaweke wakfu, kana tiguo? Yeye hana mtoto, wamekuwa wamekaa umri mkubwa na mke wake Elizabeta, lakini hakuwa amepata mtoto. Hakuna siku hakuingia katika madhabahu kumtumikia Mwenyezi Mungu. Halo, wacha mimi na wewe tusiache kumtumikia Mwenyezi Mungu, wacha tusikaache kumwabudu Mungu na kumtolea dhabihu, hata kama mambo inaweza kuwa haienendi vizuri. Kupitia kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu, sio hapo ndipo alitembelewa na malaika. Hata nao wakati unapomtumikia Mwenyezi Mungu, unapomwabudu, unapojitolea kwake, that is where he comes and changes things. Bwana ni arogocwo. Kuna maandiko tutasoma kwa sababu kuna mmoja ambaye alitii katika kitabu cha Yoshua 2. Joshua chapter 2, wacha tunisome kwa haraka. 2 mstari wa 4. But the woman had taken the two men and hidden them. She said, "Yes, the men came to me, but I do not know where they came from. At dusk, when it was time to close the gate, the men left. I don't know which way they went. Go after them quickly. You may catch up with them." But she had taken them up to the roof and hidden them under the stalks of flax she had laid out on the roof. So the men set out in pursuit of the spies on the road that leads to the fords of Jordan. And as soon as the pursuers had gone out, the gate was shut. Before the spies lay down for the night, she went up on the roof and said to them, "I know that the Lord has given this land to you, and that a great fear of you have fallen onto us, so that all who live in the country are melting in fear because of you." Wacha turuke 12. Now then, please swear to me by the Lord that you will show kindness to my family because I've shown kindness to you. Give me a sure sign that you will spare the lives of my father and mother, my brothers and sisters, and all who belong to them, and that you save us from death. Sasa sikia hapa hii instructions. Our lives for your lives, the men assured her. If you don't tell what we are doing, we will treat you kindly and favorably when the Lord gives us the land. So she let them down by a rope through the window, for the house she lived, it was part of the city wall. Now she had said to them, "Go to the hills so that the pursuers will not find you. Hide yourself there 3 days until they return and then go to your way." Andika tu chapter 6, verse 24 and 25. Then they burned the whole city and everything in it, But they put the silver and gold and the articles of bronze and iron into the treasury of the Lord's house. But Joshua spared Rahab the prostitute with her family and all who belonged to her, because she hid the men Joshua had sent as spies to Jericho, and she lives among the Israelites to this day. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tunasema ya kwamba tumesikia neno ya kwamba tunapomtumikia Mwenyezi Mungu tutakula mema ya nchi. Halo, tunapofuata Mungu, tunapoenda, tunapotenda his will, tutakula mema ya nchi. Biblia inasema ya kwamba wakati ule Musa aliondoka, Yoshua akashika usukani. Na kwa maana Yoshua alikuwa mwanajeshi, yeye hakuwa kama Musa ambaye alikuwa anaongoza wana wa Israeli. Yeye alikuwa katika vita, lakini Mungu akamchagua ya kwamba yeye ndiye atawaongoza wana wa Israeli. Ukienda nyumbani utasoma, kwa sababu najua kwamba hatuna muda. Maandiko yanasema kwamba aliwachukua wapelelezi wawili wakaende kule, wakavuke wakapeleleze nchi ya ahadi, ndiposa wajue inakaa namna gani. Na maandiko yanasema kwamba walipoenda na wakavuka katika mto Jordani, wakafika katika kile kijiji cha Yeriko, na mahali pale kukawa na huyu kahaba ambao pia hata naye akajulikana na majirani ya kwamba alikuwa kahaba. Halo, niliwaambia kwamba unaweza kujulikana na majirani kwa mambo tofauti, lakini Mungu akitaka kukutumia ndiposa akaleta utukufu kwa jina lake, mambo yanabadilika. Mwathani arogocwo. Gutiramakania kijiji na andũ anyu makuonaga ũhana atĩa, lakini ya kwamba wewe Mungu anaweza kukutumia katika unyonge wako. Mungu anaweza kunitumia katika unyonge wangu, akabadilisha hali yangu, hali ya kijiji na hata hali ya nchi. Mwathani arogocwo. Mungu anaweza kupitia njia zote zile ndiposa akaleta utukufu katika jina lake. Mwathani arogocwo. Kwa sababu kulikuwa na watu ambao walikuwa na sifa nzuri. Tuliko kile tupate kuu. Kulikuwa na watumishi huko, there were rich men there, lakini Mungu hakutumia hawa, alipitia katika huyu ambao alikuwa anaonekana kama hafai. Wakalipoingia mahali pale, maandiko yasema kwamba ikajulikana kijiji kizima kuna wanaume wawili wameingia kwa Rahabu, na ya kwamba hao wanaume kulingana na vile wanaonekana wametoka katika Israeli, na ya kwamba hawa ni wapelelezi. Haleluya! Na walipokuja wakamuuliza kama vile tumesoma, wakamwambia tunasikia kuna watu ambao walikuja hapa. And sijui kama unajua kwamba hata hawakuwa wameongea na hao. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo. Hata katika unyonge wako Mungu, the Spirit of God itaweza kuingia kwako akakupe hekima ya kufanya mambo. Hata kulea watoto wewe huwezi, hekima ya Mungu ndiyo itakuongoza ukalee watoto. Mwathani arogocwo. Hata wewe mzee ambao uko mahali hapa, hata wewe mwanafunzi ambao uko mahali hapa, kwa hekima yako wewe huwezi, lakini kwa hekima ya Mungu Bwana atakutumia kubadilisha maisha yako wewe mwenyewe, ya familia, hata katika nchi yetu. Maandiko yasema ya kwamba walipomuuliza akasema hapana, ndio walikuwa hapa, lakini waliondoka hata kabla ya jua kutua. So waliposikia hivyo, na katika mawazo yao wakafikiria pengine wamedanganywa, na akawaambia kwamba nyinyi kimbieni, pengine mwatafute huko huko kote mnaweza kuwafikia. Na because katika mawazo yao wakafikiria wamedanganywa, wakasema geti ifungwe. Halo, ilipofungwa ilifungwa ni kwa sababu kama wako huko hawatatoka. Mwathani arogocwo. Wacha nikwambie, kuna hali zinaweza kufunga milango ya ndoa yako. Kuna hali zinaweza kufunga hata mawazo yako. Wewe ukiwa mwanafunzi unakaa unajaribu kukumbuka yenye ulifundishwa, lakini wacha nikwambie kwamba ukiwa obedient to God's word, Bwana akatengeneza njia. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ njĩra cia mũndũ ticio cia Ngai. Njia za mwanadamu sio njia za Mungu. Hao walifikiria pengine hao spies wanaweza kupitia kwa mlango, lakini wakapitia kwa dirisha. Maandiko yasema ya kwamba Rahabu alipopanda pale juu akawaambia, nyinyi najua kwamba nyinyi ni watumishi. Hao hawakuja kwa sababu ya shughuli zingine. Mwathani arogocwo. Akawaambia, Rahabu akawaambia, tumesikia historia yenu, tumesikia kwamba Mungu amewapea nchi yetu, na kwa maana nimewaficha. Mwathani arogocwo. Hakuna mtu ambaye anatumika katika ufalme Bwana atamwachilia. Mwathani arogocwo. Hakuna yule ambaye anaenda gharama ni kwa ajili ya kazi ya Bwana, Mungu hatamkumbuka. Halo, akawa na agano, akawaambia kwa sababu nimewaficha, nanyi wakati ule mtakuwa mkija kuharibu, kwa maana ninajua nina ushawishi katika moyo wangu ya kwamba mtakuja kunyakua nchi yetu. Msinisahau, msisahau baba yangu. Halo, hakuna mahali alisema mume, ni kwa sababu hakuwa ameolewa, ni kwa sababu alikuwa kahaba. Akasema nataka mkija kuharibu nchi hii, mukakumbuke wazazi wangu, mukumbuke baba yangu, mukumbuke mama yangu, mukumbuke wale ambao tumezaliwa na watu wa ukoo wangu. Haleluya! Ni kwa maana tumekuwa wa kutumika katika ufalme. Bwana anapokuja kutenda miujiza, ataanza na sisi, ataanza na wazazi wetu, ataanza na our siblings, even our children, in the name of Jesus. Mwathani arogocwo. Lakini lazima tukatii the instructions. Halo, akaambiwa hivyo tutafanya, lakini na wewe ufuate maagizo ambao tutakuagiza. Na ni kwa maana ni kwa maana tukija sisi hatutaangalia kitu kingine. Fungilia kitambaa nyekundu, mwambie jirani yako sio kitambaa tu. Halo, ni kitambaa nyekundu which signifies the blood of Jesus. Mwathani arogocwo. Halo, ni lazima tukasimame na wokovu kama tunataka mambo yetu yawe sawasawa. Mwathani arogocwo. Akaambiwa kwamba lazima katika hii dirisha ambayo, kwa sababu walisemezana, ni kwa sababu geti imefungwa na Mungu akasababisha kwamba nyumba ya huyu kahaba ikawa karibu na mahali na the wall. Halo, sijui kungekuwa namna gani kama kwamba ingekuwa huko ndani, lakini njia za Mungu ni tofauti. Halo, wakaambia yule jamani, kwa sababu geti imefungwa, nitawaachilia mteremke kule chini. Halo, sijui hao watu hao spies walikuwa na kilo ngapi? Kwa sababu kama wangekuwa na kilo mingi, si ile kamba ingekatika, lakini Mungu hatawacha wakaanguke basi wasijulikane. Maandiko yasema ya kwamba akapewa instructions ya kwamba hii kamba ambayo tumeteremka nayo, hiyo itakuwa kama agano yetu, ukaifungilie. Na si hivyo tu, uende kwa watu yenu. Go to your mother, go to your father, go to your siblings. Hallelujah. Hawakuwa wanakaa na huyu Rahabu katika nyumba moja. Mwathani arogocwo. Aya matiaikaraga na Rahabu nyũmba ĩmwe, lakini lazima wangekuja mahali pale ndiposa wakawe salama. Mwathani arogocwo. Pengine wewe haukai karibu na wazazi wako, haukai pamoja na mahali ambapo watoto wako wameolewa na mahali ambapo wameoa, wako mbali na wewe, lakini umebeba ufalme wao katika maisha yako, katika boma yako, kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Mwathani arogocwo. Hebu uliza jirani, when did you last call your parents? Nikiũria tu. Atĩrĩrĩ, mũtiũranie. Ĩ, wĩrĩga kũhũrĩra mũciari thimũ rĩ, kũmũũria ũrĩa ahana? Agĩtigana na mũciari, hebu muulize your brother na your, ama your sister, when did you last call her? Ĩ, mũtikondora, mũrie, mũrie.
Nataka kucokeria no kuuria tu, nikuuliza tu, asikurudishie, asikujibu. Kiuria zingine tu, ni curious tu. Na watoto wako, when did you last call them? Kuwajulia hali, hata kama wameolewa na wengine wameoa. Halo, Bwana asifiwe, Bwana atukuzwe. Hau niho wĩra ũrĩ, hapo ndio kazi iko. Bwana asifiwe. Ni kwa maana kupitia kwako wewe na kupitia kwangu mimi hawatakuwa salama. Halo, kupitia kale tu katambara karedi kale, wokovu wa hiyo familia ulikuwa kwa Rahabu. Kupitia wokovu ambao ameweka ndani yangu mimi na wewe, wokovu na usalama wa familia uko katika mikono yangu. Mwathani arogocwo. Nilikuwa najiuliza, si mnakumbuka Rutu wakati ule alitumiwa malaika akaambiwa Sodoma inaenda kumalizwa, akaambiwa ingia katika kijiji in the city, uende uwaambie your in-laws ambapo your daughters were to be married to them, ya kwamba kutachomwa na moto, watoke wakuje kwako, so that kunapokuja kumalizwa they shall not be part and parcel of the destruction. Si mnakumbuka hivyo? Halo, si mnasoma hivyo katika Biblia? Lakini Rutu alipoenda kuwaambia hao wakakataa. Walipokataa si walimalizwa? Huku kulikuwa na gĩkũmi, hata nao wazazi wa Rahab wakatae, waseme sisi hatutakuja kulingana na mila na desturi zetu wa Kikuyu, sisi wazee hatuendani kwa wadada zetu. Halo, kulingana na mila na desturi. Sasa wazazi na karumu ni kamoja na watoto tutakaa namna gani? Wacha niwaambie, when I was reading the word, niliambia Mungu wetu tusaidie, utaponena katika mioyo yetu tunafuata. Haisemekani ya kwamba alipoambiwa afungilie, they came the following day. Mwambie jirani, wakati mwingine inachukua muda. Halo, inachukua muda Mungu kuja kutimiliza ahadi zake katika maisha yetu. Therefore we have to be patient. We have to be patient with God. Mwathani arogocwo. Ni kwa sababu hata si walimaliza siku 3 ndio sasa waende wakapeleke ujumbe kwa Yoshua. Tena kutoka hapo Yoshua walipokuwa wanavuka, sikukawa na tena wakati ndiposa Jordan igawanyike mara mbili. Tena ikafika mahali ikasemekana kwamba hawataingia kupigana kama hawajatahiriwa. Pia kukawa na wakati wa kutahiriwa na kupona. Halo, ilichukua muda. Mwambie jirani yako, inaweza kuchukua muda. Inaweza kuchukua muda kwa watoto wako kufanikiwa. Inaweza kuchukua muda kanisa kukua mtumishi wa Mungu. Inaweza kuchukua muda kupona mahali ambapo wewe ni mgonjwa. Halo, lakini kwa sababu Mungu wetu alinena, lazima akatimilize. Mwathani arogocwo. Haijalishi itakaa muda gani, haijalishi madaktari wanaweza kusema namna gani. Mwathani arogocwo. Neno nasema ya kwamba walipokuja, and by the way, hata pia kabla waende kupigana, kukawa tena na siku 7, siku 6 ya kuzunguka katika the wall of Jericho. Si mnakumbuka? Koguo ndĩrenda kũmũũria atĩrĩrĩ, ĩ nĩmwona mũthuri ũyũ, mnaona hawa wazazi ambao wamekaa, hao hawakuambiwa. Haleluya. Hawa sio wao waliambiwa ya kwamba nchi ikija kuharibiwa, they shall be saved. Ni ripoti walipelekewa na huyu mtoto wao, pengine wakafikiria huyu amepiga umara mpaka kichwa imeruka. Halo, mwana anapoteithia. Wakati mwingine tunaweza kutabiri mambo katika familia zetu wasituamini kupitia kwa historia zetu, lakini muona akitaka kubadilisha mambo anaweza kutumia kitu chochote. Ĩro ũcio mũriganĩte ona Ngai no ũkũhũthĩre no ũhũthũ waku. Haleluya. Mwathani arogocwo. Mungu akitaka kutenda jambo anaweza kutenda.
I remember wakati wa bomu ya embassy ilikuwa ni 1998, si ndio? 1998. My elder sister alikuwa anafanya kazi huko, na wakati huo sasa ndio bomu kwenda kukapiga they be attacked kwa bomu. Alipoamka amejitayarisha vizuri, sasa ni kuchukua baga aende, mtoto akaanza kutapika, akakohoa, akatapika, akawa mgonjwa. So si lazima akamtapikia hizo nguo, na alikuwa amejitayarisha kwenda. So ikawa sasa hataenda kazini kwa sababu mtoto ako nini? Alo, mwambie jirani, Mungu anaweza kutumia njia zozote anapokuja kututendea miujiza. Mwathani arogocwo. Sasa akashindwa namna gani? Na matao ni wakati huo, hata wenye sasa, hata na nyinyi mwenye mnakaa town, sisi watu wa ushago sana, si wakati mwingine watu wanafungulia ma TV during the day. Sio kama sisi wakifika mchana, Mama Joyce unachukua kiondoo unaenda shambani. Towns huwa wanafungulia ma TV, wanaanza kuona wakiosha vyombo, wakimaliza, wakifua nguo, wana relax hapo. So mtoto amekuwa mgonjwa, mume wako akamwambia sasa hutaenda kazi, wacha uangalie mtoto, wacha ifike saa 5. Kuangalia TV, anaona venye embassy imepigwa, anaona huyo ni Jao, huyo ni nani, they are dead. So hata yeye lazima angepelekwa counseling kwa sababu hata yeye aliaffectiwa na hiyo kitu. So alikuwa anatolea ushuhuda ya kwamba kama mtoto hangekuwa mgonjwa, si hata yeye angekuwa amefika kazini. Halo, hiyo ni ushuhuda ya kwamba Mungu anaweza kutumia jambo lolote lile akija kukutendea. Mwathani arogocwo. Sikukawa na huyu mtu ambaye alikuwa kipofu. Lazima Mungu angejitukuza kwake, lazima angejitukuza katika huo upofu, ndiposa wengi wakajua ya kwamba kuna Mungu ambaye anabadilisha hali. Mwathani arogocwo. Maandiko yasema ya kwamba Yoshua alipoenda akapigana na akamaliza kijiji chote, neno nasema ya kwamba hawa familia ya Rahabu ilichukuliwa. Halo, na kwanza akawaagiza wale spies, kwa sababu nyinyi ndio mnajua nyumba, ithuĩ tũtiũĩ. Hao ithuĩ tũtiũĩ nyũmba ĩrĩa mwahonokeirio, ni nyinyi mnajua. Halo, ni nyinyi mnajua. Kwa hivyo eneni hapo, ndiposa mkachukue Rahabu na familia yake muwaweke mahali salama. Haleluya! Nataka kukuambia siku ya leo, Bwana anatuchukua mahali ambapo tumefinyika, anatuchukua na tuweka mahali salama, kwa sababu sisi ni wa ufalme. Mwathani arogocwo. Wakawekwa katika usalama, nchi yote ikaharibiwa, Yeriko yote ikamalizwa. Neno la shamba ya kwamba vitu za dhahabu za gold and silver ikawekwa kando, ikapelekwa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Mwathani arogocwo. Harĩa thahabu ciaigirwo, harĩa betha ciaigirwo handũ safe, nĩgetha itwarwo thĩinĩ wa hekarũ, hau noho nao Rahabu maigĩtwo hamwe na bamĩrĩ yake, nĩgetha macoke Isiraeli. Mwathani arogocwo. Maandiko yasema ya kwamba hawakuachwa, hawakuachwa huko ambapo kumeharibiwa, ambapo watu wameuawa, wakachukuliwa. Mwambie jirani kuchukuliwa. Haleluya! Wakachukuliwa wakaenda kwa Israeli, na maandiko yasema ya kwamba wakaishi na wana wa Israeli mpaka siku ya leo. Mwathani arogocwo. Sijui wewe ni jambo gani ambalo limekuvunja moyo. Halo, Mwathani arogocwo. Wacha niwape ushuhuda wa mwisho tukimalizia. Na niliomba ruhusa kutoka kwa wasichana yangu kanaitwa Angelique, ndiposa nipeane huu ushuhuda. Na wakati mwingine tuna slogan ambao tunasemanga kwetu nyumbani, mtu akitendewa jambo tunamwambia kaba kwa Ngai. Halo, mtu akitendewa muujiza Ukisikia simu, halo mama, kama kwa Ngai, sasa unajua kuna kitu. Mwambie jirani yako kama kwa Ngai, afadhali kwa Bwana. Mwathani arogocwo. Na siku ya leo kwanza mimi nataka kunenea mtu ambaye ako na challenge ya mwili. Pengine umekuwa ukiumwa na mgongo, pengine una challenge fulani. Siku ya leo nataka kuambia kwamba Bwana anatenda jambo. Na si hivyo tu, unaweza kuwa unapitia jambo hilo kwa wakati huu, but there is a purpose for that. Mungu atakuja kutenda jambo jipya ndani ya roho. Kwa hivyo hata kama unaweza kuwa mambo yako umeona kama yako chini, ĩta kĩhĩĩ kĩrĩa gĩatigĩtwo nĩ ita nĩgetha gĩkuĩre kũrĩa barabara-inĩ gĩgĩkorwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Si kuna kile kĩhĩĩ, that boy from Egypt, si aliachwa akufe kwa sababu alikuwa mgonjwa. Halo, si wakati ule Daudi walikuja wakampea chakula akapata kuongea, akawaonyesha mahali adui walikuwa, si wakarudi naye. Mwathani arogocwo. Ndũgetĩkĩre mũrimũ ũcio ũgũtinĩtie ũkũrage ngoro. Haleluya. Mwathani arotũteithia. Mimi nina ushuhuda kwamba kuna Mungu ambaye anabadilisha hali. Akabadilisha hali ya huyu this blind man. He came to see again. Mwathani arogocwo. Majirani wakatoa ushuhuda ya kwamba kuna Mungu ambaye anaondoa upofu wote. Huyu Mungu akatembelea familia ya Rahabu, wakabadilishiwa maisha, wakatoka katika nchi ya kule Yeriko, wakawa katika wana wa Israeli. Mwathani arogocwo. Hata nasi familia ya mchungaji tumetendewa. Mwathani arogocwo. Bata twĩhokage Ngai, wacha tukamtii Mwenyezi Mungu. Tukimtii hakuna siku yoyote tutamwita wakati tunamhitaji atuaibishe. Mwathani arogocwo. Sijui tungemwambia huyu mtoto namna gani, anajua kwamba tumeishi katika ufalme. I am telling you, even wakati hali zinaonekana sio hali, tunamwambia kwamba kuna Mungu. Mwathani arogocwo. Hata nawe usiwe wa kupotewa na nguvu ama kunung'unika. And we told her, we shall not complain. We are telling God, let your will be done. Hata wakati ule hali ziko ngumu, mwambie Mungu, let your will be done. In Jesus' name. God bless you so much. Amen.